Nakaa huko ng'ambo huko UK. Niko na milioni 10 ziko mahali na sijui hiyo nikiitumia sijui kama itanidhuru ama itakuwa
Wewe uko na milioni 10
ziko mahali.
siko mahali, na huyo mama ni bibi yako. Mnaongea kibibi ama mnaongea ki friends ama mnaongeaje?
Kikweli.
Unamtongoza?
Yeye amenitongoza huyu.
Ah, ah. Ah, ah. Unajua, when you speak the truth, ukiongea ukweli, ukweli unakuweka huru. Mumekuwa mkidate na yeye, si ndio?
Hatujai lala, lakini pesa
Si yako huko na huko hapa, sasa mtalalaje na yeye ako huko? Lakini si yako ng'ambo na huko hapa Kenya.
ya
Na mumedate na yeye, yani mumeongea na yeye kwa muda gani?
tuseme kama miezi 2 hivi.
Miezi 2, na akakutumia hizo pesa.
Ni Mkamba tu hapo Machakos.
Ha?
Mkamba wa Machakos.
Na hapo hapo Machakos.
Alikuwa huku lakini akarudi.
Mliwahi onana mkakutana hivi mkaongea?
Ya.
Ni wa kwenu.
Si wa kwetu, kwetu ni Makueni.
Yaani ile kuanza uhusiano na yeye umechukua muda gani?
Tuseme kama mwaka mmoja hivi.
Mwaka mmoja.
Yeah.
Umempromise utamuoa. Tuongee tu ukweli. Si umesema hata akikasirika akasirike. Wacha akasirike ajue ukweli. Na awe free.
Ha?
Umempromise utamuoa.
Yenyewe nilimpromise, lakini unajua baba alikuwa na mabibi wawili. Unajua saa ingine unajua kama hauna kitu
Unajaribu kutafuta kitu.
unajaribu
Amesema ukweli. Unajua ni vizuri ukweli weko ukweli. Ako na watoto.
Huyo tulizaa na yeye nikiwa shule.
Huyu mwenye amekutumia pesa.
Yeah.
Kwa hivyo ako na watoto wangapi?
Mmoja tu.
Wako.
Yeah.
Na hakuongeza mwingine.
Yeah.
Haya. So mumepanga akikuja utamuoa.
Hapana.
Mumeongea mkaelewana ya kwamba utamuoa. Si ni ukweli?
Lazima mujuane.
Si mlishajuana mwaka mzima mumeongea. Si hata wewe ndio ulimpea mtoto.
Yenyewe alikuwa mwalimu wangu.
Alikuwa mwalimu wako ukiwa shule.
Nikiwa shule. Alikuwa mwalimu wa PTA.
Sasa simunyamazishe watoto nani? We? Ni nini unapiga kelele? Yaani unaongea kama kesi ni yako. Tulia. Ama unaweza uanguke nayo. Sikiza. Alikuwa mwalimu wako.
Yeah.
So mlianza kitambo kujuana na kuongea.
Akinisomesha.
Akikusomesha. Na mumeagree akija utamuoa. Afanye mipango muende na yeye.
Hatukupanga huko.
Mkioana si atakupeleka huko? Si ndio ni ukweli?
Siwezi enda huko moja kwa moja.
Uwezi ukaenda huko. Haya. Sasa wewe hii pesa ameiweka hapo kwa sababu gani?
Hata sijui ameweka kwa sababu gani.
Amekuwekea.
Mimi niko nazo lakini nimeziweka mahali, hata niko na cheni ya dhahabu ama ile grade kubwa.
Uko na cheni ya taabu.
Ile
Ile grade kubwa imejaa hapo juu. Alafu na hizo pesa yeye ndiye alikupea kwa mkono.
Iko pesa lakini mimi siwezi kula.
Yaani alikupea ni sawa. Alikupea kwa mkono ama alikutumia?
Alifanya kutuma.
Alifanya kutuma kwa akaunti yako. Papa kuna shida. Mimi naweza kukuambia. Nikwambie ama utakasirika.
Niambie tu.
Hizi pesa ukitumia zitakukula. That's the truth.
Yeah.
Hiyo ni unajua, afadhali nikwambie, mimi sipendangi kukuwa na tamaa ati kwa sababu kitu iko mtu uwe na tamaa. Unaelewa? Ni vizuri mimi niko si unaona hata nimeambia ule atume arudishe hizo pesa 18,000 za hii. Why?
Hata hii taabu, mnielewa?
Yeah.
Haikupatikana kwa njia nzuri. Exactly, you know what I'm saying. Mnielewa?
Yeah.
Pia nayo ina kesi yake chini ya maji.
Yeah. Hata gari ni mimi nakatanga kwa nimenunulia gari. Mimi nakatanga, naambianga mimi sitaki. Yeah.
Kwa sababu gani baba? Huyu dada, umenielewa?
Yeah.
Kuna vile kuko.
Niambie ukweli.
Anakwambia anafanya kazi gani?
Sijuangi. Sijuangi.
Uliwahi muangalia hapa? Angalia. Uliwahi muangalia hapa na ukaangalia hapa kwa kifua chake? Uliona tattoo yoyote?
Hata unaona hizi zangu hizi zangu hizi.
Eh?
Unaona hizi zangu hizi. Tulikuwa tunapiga tukiwa na yeye Mombasa huko.
Mlikuwa mnapiga mkiwa Mombasa.
Yeah.
So ako na tattoo kwa mwili wake.
Hata kwa nyonyo.
Ako kila mahali.
Yeah.
Baba, maisha na pesa ni nini mzuri?
Maisha
Basi. Ikiwa wewe uko na hiyo pesa na unaogopa kuitumia, ni nzuri.
si sawa.
Imepatikana kwa uzuri.
Hata sionangi kama iko sawa.
Basi.
Hata hiyo kitu nilikuwa nayo kwa nyumba ikaanza kuwaka waka usiku. Sasa niliambia bibi, sasa nikatoka hapa nikaenda nayo Kitengela huko. Nikaenda kuiachia jamaa mwingine huko. Hata huyo jamaa hajui kama iko kwa nyumba kwake.
Kitu kiko hapa baba, ukisaa tumia hizi pesa, kuna watu watakutembelea usiku.
Mimi naonanga tu.
Unawaonanga?
Lakini kwangu hawezi.
Hawa watu ni watu wa Freemason. Devil worshiper. The moment utatumia zile pesa, umesaini mkataba na wao. Kile watakuitisha, ukikataa watachukua. Wakikuitisha mtoto, ukikataa watachukua. Yaani mtego ni hii. Tumia ndio wakudai. Maana wanajua wewe una kazi, hakuna mahali unaweza toa hizo pesa ufanye nini? Urudishe. So you will pay by blood. Better ukule chumvi, urambe chumvi, ulale, uishi miaka, kuliko maisha mazuri ya miezi 3 ama miaka 5 umalize familia na wewe mwenyewe uende kuzimu.
Unaona huko kote unasema huko. Hata ili niseme ukweli.
Ongea kwa sauti.
Ili niseme ukweli. Unaona kwa Freemason huko kote. Nishaingia kitambo alafu mimi nikajitokeza kitambo hapo sasa.
Usaingia kitambo.
Unajua Freemason ile kubwa iko bahari.
Iko kwa bahari.
Iko kwa bahari katikati. Huko nishaingia na mimi nikaona hakuna haja.
Ukaenda mpaka kwa hiyo bahari chini.
Bahari chini. Na tulitumia mayai, sijui ya mayai ni ya nini. Na kulikuwa na, unajua hii mkwaje ya wazee wazee wa zamani zamani hao. Sasa ndio tulikuwa tunatumia huko. Kuchapa maji alafu inatenganisha maji.
Na vitu unipe sauti. Shida yako ni nini? Unapasua
Yaani unaona hii mkwaju hii.
Mkwajo, oh, mkwajo ya wazee.
Hii ya wazee. Sasa unachapa maji, maji inatenganisha hii njia inapatikana.
Inapatikana. Na sasa chini pale kwa bahari kuna nyumba
Nyumba kubwa sana.
kubwa.
Yeah.
Na hao watu wanaishi huko.
Na huku wanatumia ile dhahabu ile.
Wanatumia dhahabu
Ndio ya ile ya kuwaka huko.
ili ndio waone huko chini.
Sasa ndio waone.
Na pia huko chini kila mtu ako na rangi yake na mamlaka yake.
Hata wenye walikufa na shetani wote wako huko.
Wenye walikufa na ushetani wako huko.
Wote wako huko. Unapata tu ni kama wazimu hivi.
Wanakaa kama wazimu.
Yeah.
Wale waliokufa kitambo unawaona.
Naona hata nilienda kupatana babangu huko, ndugu zangu huko.
Ulikutana wao?
Nilipatana na wao. Sasa ndio maana watu wa nyumbani wanasemanga mimi ni Freemason. Juu chochote wanasema Kama wanafanya mimi naonanga sana sana.
Oh, chochote wanafanya unaona.
Eh.
So baba yake alikufa, brother yake akakufa.
Eh. Eh.
So ulipoenda kule Freemason ukawaona,
Mimi niliwapata huko.
uliwaongelesha?
Asikuongelesha.
Wao walikuona,
Sasa hata akiniona sasa atajua aje.
wako na kama ndazimu.
Sasa ni wao ni wandawazimu
Na wakati sasa ulifika huko, wao walikupea nini?
kule. Unajua mimi nilikataa kupigwa ile tattoo. Sasa wakaniambia wale wezi kuna kufanya kulazimisha hiyo kufanya hizo manini matatu.
Hawezi wakufanyia matambiko.
Sasa kama nimekataa kuna tatizo lolote hiyo. Nikamwambia waje tumalize ibada alafu mimi niondoke.
So mlifanya
Lakini pesa huko nilitoka nazo 500,000. Sasa hiyo 500,000 nikaambiwa nikule na siku moja.
Siku moja 500,000 ukule na siku moja.
Siku moja. Sasa tukaenda kukula na wazee wa kilabu huko hivi kukaa. Sasa unajua wakati unawacha hapo unaacha vita. Sasa damu sasa inamwagika huko.
Oh, sasa ukiwanunulia wakunywe wakunywe, ukiwaacha wanaanza kupigana wao.
Wanaanza vita. Sasa damu sasa inaanza kumwagika huko.
Damu ikimwagika wale wanapata sadaka yao.
Sasa wanapata sadaka zao.
Ndio maanake hao watu wengi wako na pesa wanapendanga kuspendi kwa club.
Ndio hiyo sasa.
Ndio mkitoka hapo mmegongana, damu inamwagika.
Sasa hata huko nilipelekwa na huyo mwanadada yule.
Huyo dada ndiye alikupeleka. Sasa nataka usikilize. Wale mlikuwa mnasikia watu wakisema ati mimi naendanga kwa mganga. Nataka usikilize. Huyo dada mimi nimeimjua. Umesikia nikisema ya kwamba uliona tattoo zenye alikuwa amechorwa. Na mimi nimesema pesa hizi si pesa nzuri na zikupatikana kwa njia nzuri. Umesikia ameconfirm? Roho wa Mungu akiwa ndani mwako. Nasikiliza sasa. Mimi sijamwambia aseme. Roho wa Mungu akiwa ndani mwako, chochote kimefichika huwa anakilipua. Kwa sababu gani? Ndugu huyu hataki kuacha familia yake, hataki kuua mtu, ndio manake akusaini. Si ni kweli?
Yeah.
Haya, so huyu dada naye ako huko ndani.
Yako huko ndani huko.
So hizi pesa alizitoa na yeye huko ndani ama yeye ilifanyika tu?
Pengine anaweza kuwa ameniona sasa, unajua maneno mengi sitaki niongee mengi. Najua tu atanipigia simu. Si au?
Anajua vile tunaongea.
Anajua.
Maana anajua katika spirit. Katika spirit vile niko hapa, anajua kuna pastor anaongea. Mnielewa? Na usipokuwa spiritual atakukujia usiku akuulize, unaochi mtu wangu kwa nini? Mnielewa? Wanajua. Unaona vile hata amesimama hapa, kuna kioo fulani ama kuna, unaona ukuta. Kuna kioo fulani katika ukuta, ule mtu anatokea. Unaelewa? Ama ni yeye amepiga simu? Ni sawa. Hii pesa ulimaliza ukakula, ile ya 500 ulimaliza ukakula.
Yeah.
Sasa hii akakupea ukaweka. Na hii taabu ulitoka nayo huko ndani.
Si ni yeye amenipatia.
Bado ni yeye amekupea.
Hata unajua juzi aliniambia ile wakati nilikuwa pale Mlolongo na hao wazee kwa tunafanya kazi.
Na
Nilipita hapa Mlolongo, akanipigia simu akaniambia twende nikununulie gari juu mimi kesho narudi kazi. Nikamwambia hiyo hapana, haiwezekani, niko kazi.
Na mke wake hajui.
Sasa itakuwa ngumu sasa kwa geti sasa itakuwa bara.
No. Haitakuwa baraka kwa sababu I'm a spiritual man. Na Mungu amenipa neema. Utaokolewa na familia yako itaokolewa. Hakuna kitu chochote. Mliona ule mwenye alikuja hapa alikunywa vikombe 77 vya damu. Si ni mshirika hapa? Si ameokoka ni mshirika hapa? Nothing is possible before God. I was called mainly because to deliver people from the bondage of the devil. Nimeitwa kufanya hiyo kazi. Na mimi nikakubali. Umenielewa? So wakati mtu amejua ukweli anakuwa huru.
Kuliko wakati ajui ukweli. Umeelewa? Haitakuwa balaa. Umesikia?
Mwambie tu ndio huyu hapa hivi.
Umesikia? Nikuulize swali. Wakati ambapo utaanza kumuona vibaya, kama alikuwa akuue, angekuua kitambo, si ni ukweli?
Eh.
Wewe ulikuwa unajua? Ulikuwa unajua?
Hapana.
Basi kama alikuwa akuua, si angekuwa?
Eh.
Kama alikuwa atoe mtoto kafara, si angetoa?
Eh.
Sasa ukianza kusema sasa kuinuka, kusema ninamwacha ama kukimbia, uwezi ukatoroka roho. Kwa maana huyu mwenye unaona huyu mwenye ananiongelea vile namuongelea hivi, yule dada ako USA ako na ripoti zote vile naongea hivi. Kwa hivyo hauwezi ukatoroka roho. Sasa ni usimame imara kwa maombi, tupigane na hiyo roho, tuokoe familia yako. Na sasa isiwe sasa unatoka hapo unasema hey, tumempeleka hapa kanisani. Unasikia? Nasikia. No. Utakuwa umemesi. Vile hii imetokea wapi kanisani? Ipakie wapi?
Hapa.
Wapi hapa?
Hapa.
Yeah. Kwa maana wewe yuko spiritual, utaanza kuongea, utokee usiku, utafanya aje? Ha? Unamjua ataongea? Hapana, hataongea. Utaongea?
Hapana.
Usiongee.
Mimi namjua tu, utasikia maneno hapa hivi. Hata yule mwenye anaongea pale anamjua tu, utasikia maneno hapa hivi.
Sikiliza. Mimi nawaonya. Mimi nawaonya. Msicheze na kile ambacho sio rika yenu. Ongoja, ongoja, ongoja. Msicheze na kila ambacho si rika yenu. Mkicheza na kila ambacho si rika yenu, ile moto itawaka, muizime nyinyi peke yenu, msikuje.
Hata si hivyo, mimi wasiniongelee ukweli, wasiniongelee hata kidogo.
Umesikia? Msiongelelee kitu ambacho hamkijui. Mmekianzisha nyinyi? Mlikuwa mnakijua? Sona mdomo, funga mdomo, fuu. Nisaidie undugu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tulikuwa wabaya na Yesu ametuokoa. Usiniona hapo ukasema ati pastor mzuri. Mimi pewa historia yangu ya kitambo ndio uelewe who I was. I was not a good person. Jesus saved me. Na sasa tukimaliza, wewe mwenyewe
Yeah.
kuna zile vitu ulipewa, pete
Hiyo nilikataa hiyo.
haukupewa, lakini si walikuwa wanataka kukupea pete,
Hiyo nilikataa. Pete, chain na tattoo.
chain. Ulikataa hiyo pete na hiyo chain, lakini dada si ako na hiyo pete na hiyo chain.
Hata kuna wakati nilivaa kwa mkono.
Ikakataliwa kwa mkono,
Sasa ikabidi yeye mwenyewe atoe.
yeye mwenyewe atoe. Haya, hii yenye ulipeleka kwa ukaacha kwa ule ndugu ilikuwa nini? Chain ama pete?
Ilikuwa chain.
Ilikuwa chain. Na uliipataje?
Sasa hiyo chain yeye alinipatia akaniambia chukua ndio hiyo uende uuze. Na wakati nilienda ya gold
Na ni ya gold. Yeah, ina sign gold.
ina sign.
Yeah.
Sasa wakati nilienda Kitengela kwenda kutafuta customer huko, niliambiwa inaweza toka milioni 10 na kitu hapa hivi.
Hiyo pete inaweza toka milioni 10. Hiyo chain milioni 10 na kitu.
Hiyo chain. Yeah. Sasa na wenye walikuwa kuja wanunue, mimi nikalala kwa huyo jamaa kwa kitanda nikingojea. Sasa nikiwa na nimelala nikaambiwa, ili mimi nikwambie ukweli. Kwa saa hii mimi hata ufanye nini huwezi fanya kitu chochote kwangu. Yaani mchawi yoyote yule hawezi fanya chochote kwangu. Tu ukifanya mimi namjua kabla kuja unifanyie. Juu hawa wazee walikuja na nia mbaya wakakuja kununua. Sasa mimi nikaambiwa na babu yangu, wewe ondoka, unakuja kuuawa na hiyo kitu unaenda. Mimi nikaenda kawaambia hawa wazee, waambie hao wenye wanakuja, mimi nimeondoka kidogo na nakuja saa hii. Nikaenda.
So ile gold walikuwa wakuje kwa nia ya kukuua, si kwa nia ya kununua.
Yeah. Hapana, si kununua.
So wewe ukaiacha hapo.
Nikaiacha hapo, lakini huyu jamaa hajui kama iko hapo.
Already hiyo chini kwa hiyo nyumba wasaichukua.
Iko tu, hata Nilikuwa huko sijui last Sunday, nikaenda kwa hiyo mfuko ya huyo jamaa, nikaenda kuangalia nikapata hii.
Ukaiangalia ukapata hivi. Sasa sikiliza.
Yeah.
Kile kinafanyika hapa, umewekewa mtego kila mahali. Hii gold uko naye ukiuza upatikane hapo. Ukitumia hii pesa upatikane hapo. Sasa na wewe hutaki kutumia hii, hutaki kutumia hii, hutaki kutumia. That's why hawajakupata.
Hawezi nipata.
So usitumie hizo vitu.
Siwezi. Ndio maana sasa nikakuuliza hivi.
Usitumie.
Yeah.
So my advice, usitumie.
Yeah.
Na my advice, unaweza kuamua.
Yeah.
Kwa sababu hata wakati ulipokuwa pale kuzimu ukawea wanaogopa Yesu.
Yeah. Juu wakati niliingia huko alisema kuna mwenye anatuchoma hapa hivi. Kwanza nitolewe nje. Sasa mwenye ni huyo madamu nilikuwa na yeye akasema nisitolewe nje. Mimi nikaenda kukaa huko. Nikangoja wafanye mambo zao. Akimaliza mimi nikarudi na madamu huyo.
Ukarudi na madamu.
Sasa mimi nikamwambia huko usiwahi nipeleka tena huko.
So huko hata wao wanamjua Mungu ni moto ulao. Sasa swali langu ni hili. Wewe umechagua nani? Mungu ama umechagua wewe unataka kuishi maisha ya Mungu ama unataka kuishi maisha gani?
Mungu tu.
Basi unatamani kuokoka ukae kwa Yesu.
Yeah.
Sawa. Sasa ukishaokoka ya kale yameisha.
Yeah.
Unaishi katika Kristo Yesu. Hakuna atakaye kuua ukiwa ndani ya Kristo Yesu.
Yeah.
Hata wao wanamwogopa Kristo Yesu.
Juu hata hizo manguo zao waliniambia nivae. Sikuvaa. Unajua unavaa chini black, red, lakini mimi nikataa kabisa.
Umesikia kile nilikuwa nafundisha? Unasikia kile nilikuwa nafundisha? Ukitandika black, red, ndizo wanatumia. Vile unatandika kwa kitanda, wanakujanga sigma yao. Kuna kitu kingine unataka kusema kabla ya kuombea wokovu?
Sitaki kuongea mengi sana, mimi madamu anajua tu.
Na kuombea wokovu na hakuna kitu atafanya. Hakuna kitu.
Yeah.
Sema Bwana Yesu, naja mbele zako.
Bwana Yesu, kuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti, uniandike kwenye kitabu cha uzima.
Mimi mwenye dhambi, ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti, ukaliandike kwenye kitabu cha uzima. Leo hii nimeokoka na hata kuamini.
Leo hii nimeokoka kuamini
Na hata kuamini.
na hata kuamini.
Wacha nikuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya ndugu huyu. Na mkabidhi kwako Yesu Kristo kwa ajili ya wokovu wa maisha yake. Mfanikishe kwa njia zake zote na ukamlinde pamoja na watoto wake na hata familia yake. Kaweke roho wako ndani yake ili akakutumikie kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo nimemwombea na hata kuamini.
Amen.
You are free. God bless you.